Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amewataka wachezaji wa timu ya taifa ya riadha iliyoko kambini wilayani Siha huko mkoani Kilimanjaro kuongeza juhudi katika mazoezi ili waweze kushinda katika mashindano ya Olympic huko nchini Brazil. Sports Lady Sauda Shimbo anaripoti kamili.
Tembelea wanariadha hao wanne ambao wako katika kambi ya chuo cha misitu cha West Kilimanjaro kilichopo wilayani Siha. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amewataka wachezaji hao kufanya mazoezi kwa bidii ili waweze kuiletea ushindi Tanzania.
Itawagharamia nyinyi ambao mmekidhi vigezo vya kushiriki michezo ya Olympic. Itawagharamia safari yenu ya kwenda kule Brazil na kurudi. Kwa hiyo tuko pamoja, muone kwamba tunapenda sana ushiriki wenu na tunawathamini na tunawaombea Mungu muende mfanye vizuri na mlete ushindi.
Kwa upande wao, baadhi ya wanariadha wamewaahidi Watanzania kufanya vizuri kwani wamekuwa na muda mrefu wa maandalizi.
Kumekuwa na changamoto nyingi. Unajua vyama wanalia ukame wa pesa, na pia sisi tunavyohoji wanasema kwamba vyama sasa hivi vinajitegemea vyao kama vyao. Kwa hiyo mara nyingi hakuna labda pesa inayotoka serikalini mara nyingi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kwamba mtusapoti sisi kama vyama. Mimi naona vyama vingi havina nguvu kabisa.
Shukuru kwa zoezi ninalofanya. Ninawaahidi Watanzania kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitakuja na medali.
Kocha wa timu ya taifa ya riadha Francis John amesema tangu Februari timu iko kambini na wamefanya mazoezi mengi ya barabarani, hivyo wana uhakika wa kuchukua medali.
Tumejiandaa vizuri kwa mashindano, tumefanya mazoezi mbalimbali, hasa barabarani tumezingatia sana, kwa sababu sisi tunaenda kukimbia mbio za barabarani. Kwa muda wote ambao tumekaa toka mwezi wa pili tumejiandaa vya kutosha, tumefanya majaribio ya kutosha.
Nikiripoti kutoka wilayani Siha, mimi ni mwanamichezo wako Sauda Shimbo wa TBC.